Ilikuwa hafla mahususi ya kumpumzisha marehemu Nelius James Mbaluka katika kaunti ya Makueni, ila viongozi wa kisiasa wakaigeuza uwanja wa kusakata ngoma ya siasa za uteuzi wa baraza lenye sura ya kitaifa uliofanywa na Rais William Ruto.
Kwa sababu kule mlimani tuliambiwa kuna mzee ni mganga, ni mchawi. Saa hii tumeona ameingia kwa wheelbarrow, orange iko juu ya wheelbarrow, na namna hiyo iko express.
Aliyekuwa waziri wa utumishi wa umma Moses Kuria akitumia kinaya kuwakejeli viongozi wa ODM walioteuliwa kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza.
Na huyu gavana amekuja kwangu, amenisumbua mara mingi, akaniambia ile sharing ya revenue ya madini, kuna copper hapa katika Makueni. Makueni itapata share yake ya copper lini? Mimi sikuwa na jawabu, hiyo kazi ilitushinda. Sasa wewe gavana utafute Joho atakuambia hiyo. Lakini mnajua kuna ile fund inaitwa Hustler Fund. Watu milioni 12 wamekopa pesa ya Hustler Fund, wametoroka naye. Tukajaribu kuwafuata, imetushinda. Tukaambia Oparanya, unaonekana hiyo kazi unaweza kuja utafute hiyo pesa.
Kiongozi huyo aliyevuliwa kabisa wadhifa wa uwaziri akizungumzia baadhi ya masuala yaliyopelekea Rais William Ruto kuvunjilia mbali baraza lote la mawaziri na kuwateua viongozi kutoka upande wa upinzani.
Sasa ile ambayo sasa ilikuwa ngumu zaidi, madeni ndio hiyo. Tukajaribu kupata ushuru, mkatuambia tusipate ushuru, tusiongeze ushuru. Tukawauliza sasa, hii maneno ya housing na maneno ya healthcare na maneno hii mambo yote tuko nayo, maneno ya elimu 650 billion ambayo tunatumia maneno ya elimu, tutatoa pesa wapi? Hiyo maneno ikakuwa kizungumkuti.
Kati ya viongozi wa ODM ambao wamenufaika na uteuzi wa Rais Ruto ni pamoja na mwenyekiti wa chama hicho John Mbadi ambaye amepokezwa mkoba wa hazina ya kitaifa, kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa James Opiyo Wandayi kama waziri wa nishati, manaibu vinara wa ODM Wycliffe Oparanya kuwa waziri wa mashirika na Ali Hassan Joho akipendekezwa kuwa waziri wa uchumi samawati.
For a country to have justice. And without justice, you can never have peace. Waruguru and Kuria remembers very well in Parliament, we came up with a law called the Victims Compensation Act. And we have a Victims Compensation Fund.
Hatua hiyo imeonekana kusababisha nyufa katika meli ya Azimio, huku viongozi wa vyama tanzu wakikashifu kinara wa ODM na kutishia kujiondoa katika muungano huo.
In as much as mimi I welcome peace and a grand coalition government, I am just left with questions. Did young children have to die for ODM to get seats in government?
Kiongozi wa upinzani Raila Odinga hata hivyo ameshikilia kuwa kama upinzani hawajakubaliana kufanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza.